Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib. Fasalawatu rabbih wa salamuhu alayhi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu rabbuhu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikuna, amma ba'd. Ikhwatal iman, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allah azza wa jalla. Ala faqad faza al-muttaqun. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awali ya yote nakuhusieni ndugu zangu katika imani, bila ya kusahau kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyatekeleza yote aliyoyaamrisha na kuyaacha yote aliyoyakataza, kwani hakika na bila shaka wamefaulu wale wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tukiwa katika tarehe ya 9 au ya 10 kwa tofauti za miandamo ya mwezi wa mtukufu wa Rajab, 9 au 10, lakini pia vile vile tukiwa katika tarehe 10 ya mwezi wa Januari. Yapo mengi sana ya kuyazungumzia, lakini kupitia khutba yetu ya leo nitazungumza mambo mawili tu. La kwanza kuhusiana na mwezi wa Rajab ambao ni moja kati ya miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametubainishia katika kitabu chake kitukufu kwa kusema kwamba hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu tokea siku alipoumba mbingu na ardhi, basi miezi ipo 12. Na katika jumla hiyo miezi 12 ipo miezi minne mitukufu. Akaweka angalizo katika hiyo miezi minne mitukufu, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo minne. Dhulma ya mtu kujidhulumu nafsi yake au kudhulumu watu wengine haitakiwi katika miezi yote, lakini kwa namna ya kipekee na msisitizo hasa hasa katika miezi hii mitukufu ambayo Rajab ni moja kati ya miezi hiyo minne. Miezi mitatu inafuatana, Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram, na mwezi wa Rajabu uko peke yake. Sasa tunakumbushana kwamba tupo katika moja ya miezi mitukufu, pamoja na kwamba dhulma haitakiwi siku zote. Sawasawa mtu kujidhulumu nafsi yake au kudhulumu watu wengine, siku zote dhulma haitakiwi, lakini kwa namna ya kipekee na msisitizo, dhulma inakatazwa zaidi katika miezi hii mitukufu minne na miezi mitukufu mingine kama tutakavyokuja kuona. Sasa ndugu zangu katika imani, hizi ni fursa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika mtiririko wa mwaka mzima, kwamba kuna vipindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua na kutukumbusha kwamba hii miezi ina sifa ya pekee ukilinganisha na miezi mingine, na moja kati ya miezi hiyo ni huu mwezi ambao tupo ndani yake, mwezi wa Rajab. Kwanza mwezi wenyewe wa Rajab ni moja kati ya miezi minne mitukufu. Tukithirishe kufanya ibada mbalimbali za kujikurubisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, lakini tujiepushe na kuzidhulumu nafsi zetu na kudhulumu watu wengine. Baada ya Rajab unafuatia mwezi wa Shaaban, na baada ya Shaaban unafuatia mwezi wa Ramadhan. Wakati tukijikumbusha na kukithirisha kufanya mambo mengi mazuri atakayetusogeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu wa Rajab, huku tukifanya maandalizi ya kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao kwa namna mbalimbali wanazuoni wamezungumzia kwamba utukufu wa mwezi wa Ramadhani unazidi utukufu wa miezi minne iliyotajwa ile. Mwenyezi Mungu akasema katika miezi 12 kwa miezi minne mitukufu, lakini utukufu wa mwezi wa Ramadhani kwa maelezo wanazuoni kwamba mwezi wa Ramadhani utukufu wake unazidi miezi yote kwa sababu mbalimbali. Moja kati ya sababu hizo zinatajwa kwamba hata malipo tu ya ibada ambazo unazifanya katika miezi mingine, ibada hizo hizo ukizifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi malipo yake yanakuwa ni zaidi ya yale malipo kwa ibada hiyo hiyo katika miezi mingine. Hilo moja. Lakini pia vile vile inatajwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao ndio ilipoanza kuteremshwa Qur'ani. Inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeiteremsha Qur'ani hii katika usiku wenye cheo. Sasa hii pia inatajwa ni kwamba ni moja kati ya sababu ambazo zinafanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni mwezi ambao unaizidi miezi mingine yote. Zipo fursa nyingi, kuna mambo mengi ambayo yanatofautisha mwezi wa Ramadhani na miezi mingine, ikiwepo kuteremka kwa Qur'ani, lakini ule usiku wa Lailatul Qadr, usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuelezea kwamba ni bora kuliko idadi unayojua wewe. Na ubora wa usiku wa Lailatul Qadri ni kwa yale matendo utakayokuwa unayafanya. Kama kuna tendo au amali yoyote nzuri ambayo unaifanya katika usiku wa Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu akikupa taufiki hiyo, basi malipo yake utahesabiwa kwamba umeifanya ibada hiyo katika miezi. Katika Qur'ani imetajwa alfu shahr, khairun min alfi shahr, ni bora kuliko au zaidi ya miezi 1000. Sasa wanazuoni wakaenda mbali zaidi katika kuchambua aya hii, na ndio maana nikasema malipo ya ibada utakayofanya katika usiku wa Lailatul Qadri ni zaidi ya idadi unayoijua wewe, idadi ya mwisho kabisa unayojua wewe. Wakifafanua kwamba neno lililotumika katika Qur'an alfu shahr, miezi 1000, haikuwa makusudio kwamba kuishia hapo. Na katika lugha fasaha ya Kiarabu, kabla ya mchanganyiko na lugha zingine, namba mwisho ilikuwa ni alfu. Baada ya mchanganyiko na lugha zingine, katika lugha ya Kiarabu sasa hivi lipo neno milioni, lakini si neno ambalo lina asili ya lugha ya Kiarabu. Kiarabu fasaha milioni ni alfu alfi, elfu elfu moja. Sasa inategemeana tu unataka kusema milioni ngapi. Ukitaka kusema milioni 50 ni hamsuna alfu alfi. Neno la mwisho la namba katika lugha ya Kiarabu fasaha ni alfu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, usiku wa Lailatul Qadri ni bora kuliko miezi 1000, hakukusudia idadi hiyo. Ni idadi ambayo namba ya mwisho kabisa katika lugha fasaha ya Kiarabu ni alfu. Milioni 300, thalathumia alfu alfu. Bado utataja namba ya mwisho ni alfu tu katika lugha ya Kiarabu. Kiarabu chukua fasaha, achilia mbali baada ya mchanganyiko kwamba zimeingia na lugha zingine, ndio unakuta leo hii Waarabu wanatumia neno milioni, lakini halina asili na lugha ya Kiarabu. Maana yake katika mwezi wa Ramadhani ikitajwa kwamba ndio sababu ya kwamba inazidi miezi mingine yote, ukifanya ibada ya kusoma Qur'ani, qiyamul layl na ibada zingine mbalimbali utakazozifanya katika usiku huo, malipo yake utalipwa sawa sawa na umeifanya ibada hiyo katika idadi ya miezi ambayo haina mwisho. Haina mwisho. Hiyo alf shahr haikuwa makusudio kwamba mwisho tu 1000, kwamba ukigawa kwa 12 unapata miaka 88, 83. Haikuwa makusudio hayo, kuonyesha tu kwamba malipo ya ibada inayofanya katika Lailatul Qadri ni makubwa sana kuliko maelezo. Lengo na makusudio watu wajipinde katika kuitafuta hiyo Lailatul Qadri. Sasa ndugu zangu katika imani, tunakumbushana kwamba tupo katika moja ya miezi mitukufu, ile miezi minne ambayo ni mwezi wa Rajab. Tukithirishe kujisogeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu katika mwezi huu na miezi mingine minne iliyobaki, lakini pia vile vile tuanze kufanya maandalizi ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, taomba nieleweke wazi hapa Siku zote tunaposema kufanya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, uelewa unakuwa ni tofauti. Makusudio aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na uhalisia na sisi tunavyofanya ni vitu viwili tofauti kabisa. Ziko faida nyingi zinapatikana kupitia mwezi mtukufu wa Ramadhani na ibada zake, ikiwemo pia vile vile saumu. Lakini kwa bahati mbaya uhalisia tulionao sisi ni vitu tofauti kabisa na alivyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema faida zipo nyingi, lakini moja kati ya faida hizo zipo faida za kiafya kupitia saumu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sumu tasihu, fungeni ili mpate afya. Hiyo ni moja kati ya faida nyingi tu zinazopatikana kupitia ibada ya saumu. Lakini pia vile vile ziko faida za kiuchumi. Badili ya kuwa ulikuwa unakula mara tatu kwa siku, sasa unakwenda kula mara mbili tu kwa siku. Hapa ndipo niliposema kwamba makusudio na uhalisia ni vitu vile tofauti. Ndugu zangu katika imani, sisi ni mashahidi. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao unatugharimu sana. Bajeti ya mwezi wa Ramadhani ni sawa na bajeti ya miezi miwili, miezi mingine ya kawaida. Je, haya ndio makusudio? Na hata ninavyosema tujiandae kwa ajili ya Ramadhani, ndio tunajiandaa kwa ajili ya iftari? Au bajeti ya mwezi wa Ramadhani kwamba iwe ni mara mbili au mara tatu ya bajeti ya miezi mingine? Wala sio makusudio hayo. Utakula daku asubuhi kidogo na utafuturu. Hii ilikuwa ni fursa pekee ya kiuchumi, kubana matumizi. Ndivyo alivyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini njoo katika uhalisia, ndio mwezi ambao unatugharimu. Na mtu kama mambo yake hajakaa sawa, anafikiria saumu ya mwaka huu sijui itakuwaje. Bado unamkuta mtu mwingine hajafunga, anakupa sababu kwamba sijafunga kwa sababu nimekosa futari. Sasa swali, kama hujafunga kwa sababu umekosa futari, umekula nini? Hicho ulichokula mchana sungeweka ule jioni. Wala futari si lazima kiwe chakula maalum. Sasa uhalisia na makusudio ni vitu viwili tofauti. Mwenyezi Mungu kakusudia kitu kingine, uhalisia wetu sisi tuko katika uwanja mwingine kabisa. Sasa ndugu zangu katika imani, ndio maana nikarudia na kusisitiza kwamba naomba nieleweke vizuri ninaposema kwamba tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab, tujipinde kufanya ibada, tuepuke kuzidhulumu nafsi zetu na kudhulumu watu wengine, huku tukifanya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani si katika bajeti, katika ibada. Maandalizi ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ibada na si katika bajeti, kwamba bajeti zetu sasa ziwe kubwa sana. Kuanzia sasa hivi Rajab kuna Shaabani, unaanza kutafuta kabisa pesa ya sukari, pesa ya mafuta, pesa ya futari. Sio makusudio hayo. Makusudio ni maandalizi ya kiibada. Unajiandaa vipi kuipokea Ramadhani? Walillahi alhamdu, yawezekana Ramadhani iliyopita ulihitimisha Qur'ani mara moja au mara mbili. Mwaka huu je? Je, utahitimisha vile mara moja au mara mbili? Tunaambiwa hayupo sawa yule muumini ambaye siku zake mbili zinafanana. Jana na leo viko vile vile sawa sawa. Mwaka jana ulihitimisha Qur'ani mara moja, ulihitimisha mara mbili, na mwaka huu pia vile vile una mpango wa kuhitimisha mara moja au mbili zile zile. Lazima kuwe kuna mabadiliko. Haya ndio maandalizi tunayokusudia. Kama Mwenyezi Mungu alikupa taufik Ramadhani iliyopita ulihitimisha mara moja au kajaliwa ukahitimisha mara mbili, basi weka maazimio na kusudia kwamba Ramadhani ya mwaka huu insha Allah nahitimisha mara tatu mara nne. Na naanza sasa hivi Rajab. Rajab yenyewe kwanza ninahitimisha mara mbili. Shaabani mara tatu, Ramadhani nahitimisha mara tano. Haya ndio makusudio, tufanye maandalizi ya mapema ya mwezi ambao unakuja, mwezi mtukufu wa Ramadhani, bila kujisahau katika mwezi huu mtukufu wa Rajab. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwatul iman, usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi azza wa jalla, ala faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika na bila shaka wamefaulu na kufanikiwa wote wanaomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiendelea na kwa kumalizia hotuba yetu, nisema tutazungumzia masuala mawili. Kwanza, mwezi mtukufu wa Rajab, lakini pili, leo ni tarehe 10 ya mwezi wa Januari. Katika vitu ambavyo vinafanyika sana katika jamii yetu, na bahati mbaya sana wengine tunaingia bila kujua kwamba huu ni utamaduni wa watu fulani.
Unapomalizika mwaka na kuingia mwaka mwingine tena, basi watu hufanya sherehe mbalimbali. Hili si katika tuliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumalizika mwaka na kuingia mwaka mwingine ilikuwa ni wakati muwafaka kwa maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja afanye mambo makubwa mawili. Moja, afanye tathmini ya mwaka uliokwisha, lakini pili, aweke maazimio ya mwaka unaoanza. Tathmini katika nini? Walillahi alhamd, katika shughuli zetu za kila siku za kawaida za kidunia tunafanya sana tathmini. Unafanya tathmini katika biashara zako, unafanya tathmini katika kilimo. Anaweza mtu akafika akajiuliza, mbona ninalima sana lakini sipati? Hizo ndio tathmini zenyewe. Akaamua hata kubadilisha aina ya kilimo, alime nini. Biashara pia vile vile anaweza kuamua kubadilisha. Haya yote hayaji isipokuwa mtu kafanya tathmini, kakagua ile biashara yake. Bahati mbaya tu hatufanyi tathmini katika ibada zetu. Hili ndio kubwa la kufanya pale unapomalizika mwaka na kuanza mwaka mwingine. Mwaka umekwisha, hebu jitazame na jikague, fanya tathmini. Ulikuwa vipi katika ibada ndani ya mwaka ambao umemalizika, na unaazimia nini katika mwaka ambao unaanza? Haya ndio makubwa mawili ya kuyafanya unapomalizika mwaka na kuingia mwaka mwingine. Jitazame vizuri, kama ibada ulizozifanya wewe mwenyewe hazikuridhishi, kwamba kuna sehemu ulifanya uzembe kiasi fulani, basi chukua hatua, weka maazimio kwamba mwaka huu insha Allah nitajitahidi katika ibada aina fulani. Haya makubwa mawili: tathmini kwa mwaka uliokwisha, lakini maazimio kwa mwaka unaoanza. Na laiti tungejua uhalisia kwamba unapokwisha mwaka na kuanza mwaka mwingine, kwamba tunakuwa tumepiga hatua nyingi tu za kulielekea kaburi letu, wala tusingesherekea. Hata wale wanaosherekea wenyewe kama watatazama kumalizika na kuanza kwa mwaka kwa mtazamo huu kwamba sasa kama nilikuwa nimebakiwa na miaka 10, sasa imebaki miaka 9 ya kuingia ndani ya tumbo la ardhi, sidhani kama kuna mtu atasherekea. Yatabaki kuwa ni maandalizi tu ya hiyo miaka 9 iliyobaki. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu katuwekea kwamba hii ni siri. Tunataja mfano miaka 9, miaka 10, huone ni siku tu. Sasa kama hauna uhakika ni miezi, ni siku, ni wiki, ni masaa vilivyobaki ili uondoke katika maisha haya, sidhani kama hata kuna mmoja atasherekea katika hilo. Ni kwa sababu tu tunajisahaulisha hili kwamba hapa sisi tunapita. Umekwisha mwaka, umeingia mwaka mwingine, maana yake ni sehemu kubwa sana ya uhai wangu umemalizika. Kilichobaki sijui ni masaa, ni siku, wiki, miezi, miaka, hakuna mwenye uhakika. Hakuna ambaye atasherekea. Atafanya tu maandalizi ambayo ndio tumelisema tathmini, alafu na maandalizi. Tukiendelea kuwekeana wazi haya, wanaosherekea kumalizika na kuanza mwaka mwingine watakwenda wakipungua siku hadi siku, baada ya kujua uhalisia na kukumbushwa kwamba ukiisha mwaka sehemu kubwa umri wako umekatika. Unapoanza mwaka mwingine huna uhakika hata huo mwezi au wiki utamaliza. Hakuna kusherekea. Ni sahihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja katika Qur'ani, waja'alna al-laila wan-nahara ayataini famahawna ayata al-laili waja'alna ayata an-nahari mubsiratan. Akataja lengo litabtaghu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal-hisab. Tumejalia usiku na mchana zikawa ni dalili mbili miongoni mwa dalili nyingi sana ambazo zinaonyesha uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usiku tukaondosha ule mwanga wake na mchana tukauacha kuwa una mwanga, litabtaghu fadlan min rabbikum, kufanya mchana kuwa kuna mwanga, litabtaghu fadlan min rabbikum, ili mtafute fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu, mtafute riziki kutoka kwa Mola wenu. Lakini hata pia vile vile usiku watu wanatafuta fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kuna qiyamul layl, ibadati mbalimbali ambazo zinafanyika katika wakati wa usiku. Akataja lengo la pili, walitaalamu adada sinina wal hisab. Huu usiku na mchana, masaa 24, siku, wiki, mwezi, ili mjue pia vile vile idadi ya miaka. Walitaalamu adada sinina wal hisab, mjue idadi ya miaka, lakini na itumike hesabu katika mambo mbalimbali.
Naam, limetaja swala la miaka, kujua idadi ya miaka katika Qur'an tukufu, lakini si kwa sura hii ambayo sisi tunaifanya kwamba sasa tunasherekea, alhamdulillah nimeuona, nashukuru Bwana tumefika salama. Umejiandaa vipi? Kama Muislamu una maagizo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema hasibu anfusakum qabla an yuhasaba alaikum, hebu zifanyeni tathmini nafsi zenu kabla haijafikia muda wa kuhesabiwa. Na uzuri wa kufanya tathmini kabla ya kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hesabu, ukifanya tathmini sasa hivi ukajiridhisha kabisa kwamba nilichokifanya hakikuwa vizuri kwa asilimia zote 100, labda nimefika asilimia 60, 70, unayo fursa ya kurekebisha pale ulipozembea. Uzuri wa kufanya tathmini sasa hivi ukiwa bado una fursa ya pumzi, unayo fursa ya kufanya marekebisho ambapo hujafanya vizuri ukaboresha. Ulikuwa mzito katika kuyaacha maasi ya aina fulani, unayo fursa sasa ya kubadilika katika mwaka ambao umeanza. Na ndio maana nikasema ya tunayo makubwa mawili ya kuyafanya katika kumalizika na kuanza mwaka mwingine. La kwanza tathmini ya mwaka uliokwisha, lakini la pili kuweka maazimio ili mwaka yako wa jana usifanane na mwaka huu unaoanza kwa kuweka maazimio. Kama hutoweka maazimio, utajikuta unafanya vile vile ulivyofanya mwaka jana, bali yawezekana ukarudi nyuma. Wangapi tunawashuhudia tulikuwa nao msikitini katika ibada zote, lakini sasa hivi hatunao. Na wapo, hawana sababu yoyote ile, hana sababu. Wangapi wamerudi nyuma katika ibada? Maanake huyu hakuweka maazimio, hakufanya tathmini, lakini pia vile vile hakuweka maazimio. Sasa ndugu zangu katika imani, naikumbusha nafsi yangu, lakini pia vile vile nakumbusheni kwa munasaba huu wa kwamba tupo mwanzo wa mwaka, basi tuyafanye haya mambo makubwa mawili. Jitazame mwaka jana ulikuwa vipi katika ibada, kama ambavyo unajitazama katika maisha yako ya kawaida kila siku katika biashara, basi na katika ibada pia vile vile jitazame, halafu weka maazimio. Kwenye biashara zetu tunafanya sana, tunafanya tathmini, lakini pia vile vile tunaweka maazimio kwamba mwaka huu angalau hata nipate kiwanja, na kama ulikuwa tayari una kiwanja uanze kujenga, kusimamisha kuta. Kwenye maisha yetu ya kila siku tuko vizuri, ila tu kwenye ibada hatuko vizuri, hatuzitendei haki nafsi zetu. Yote tunayoyafanya ni kwa maslahi yetu, yakiwa ya kheri ni kwa maslahi yetu, yakiwa ya shari ni kwa hasara zetu sisi wenyewe. Kwa Mwenyezi Mungu hakiongezeki chochote kile. Laiti kama watu wa dunia nzima wangekuwa wema na wacha Mungu kama alivyokuwa Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, watu wa dunia nzima wawe na ucha Mungu huo, hakuna kinachoongezeka katika ufalme wa Mwenyezi Mungu, hakiongezeki kitu. Yote tunayofanya ni kwa maslahi yetu sisi. Na kinyume chake, watu wa dunia nzima wakengeuke, wawe waovu kuliko hata Firauni, hakuna kitakachopungua katika mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Tukifanya mazuri kwa maslahi yetu, tusipofanya mazuri tukafanya kinyume chake mabaya, hasara bado inarudi kwetu. Kwa hiyo tunayo fursa ya kila mmoja kufanya tathmini mwenendo wake katika ibada, lakini pia vile vile kwa kuwa bado tupo hai, tunayo fursa ya kuweka maazimio na kubadilika. Tulipozembea katika ibada tukaongeza, lakini tulipozembea katika kuyakimbia na kuyaacha maovu na maasi, tunayo fursa pia vile vile tukafanya juhudi ya kupambana na nafsi zetu, kupambana na ibilisi mpaka tuyashinde na tujiepushe na yale yanayomkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma nas'aluka ridhaka anil khulafa'ir rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib wa baqiyati sahabati Rasulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah.